Jo, ilikuwa vipi pale ambapo umefika hospitalini, umepata hizi jumbe, sasa mme wako amefika pale na mmeambiwa na marafiki, liwe liwalo, hali ndio hii?
Wale ndio hii.
First tulishtuka.
Naam.
Na remember, this is part of you imekufa.
Wow.
It's part of you, your organ, this is part of your body. Zile vitu kidney zako zinafanya hazifanyi. So the first thing is denial.
Wow.
Denial. So we went through denial, and that's why tulienda from one hospital to another, looking for, tunatafuta jibu yenye tunataka kuambiwa. So ile time nilitikia nikaanza treatment, grieving. Una grieve. Ukiwekwa kwa hiyo mashini, unawekwa na machozi. Juu Frida, ulikuwa umepanga una travel, hauwezi.
Huwezi.
Ukirudi nyumbani, the time nilidischargiwa, unaangalia watoto wako, unaona ni kama, is this my end? Watoto ni wachanga.
Beautiful babies.
Yes. Our son alikuwa tu ameturn 2 years. So hiyo ni time yenye ana need mamake sana.
Pale terrible two sasa.
Oh yes, sasa ilikuwa ngumu. Then sasa ikafika hiyo place ya accepting. Nimeitikia. Mungu, nimeitikia, umeona nawezana na hii, nipatie nguvu. Lakini watu wasiwahi niangalia wanihurumie.
Yes.
Watu wasiwahi niangalia waseme Mungu wake ako wapi.
Yes.
Wow. Wow.
Nisiwahi aibika. Na bado niendelee kufanya ile kitu ninachokipenda, which ni fashion.
Wow.
Ni fashion.
Naamka na niko na purpose.
DJ Krowbar, tumesikiza sana vipindi ambavyo ulikuwa unafanya awali, na katika vipindi kuna watu ambao wameombea, kuna watu ambao wamesema jamani niombeni, mimi ni mgonjwa, na mnaomba na wanapona. Sasa huyu ni wewe, huyu ni mke wako, na umemwona katika hii hali, sijui ni kipi ambacho ulikuwa kinazingira mawazo yako, kwa sababu umeona watu wakipona kwa sababu ya sauti yako na uwepo wako. Sasa huyu ni mke wako.
Yeah. Kama ni kuomba, Frida, acha nikwambie tuliomba. Kama ni kufast, tulifast. Kama ni kukasirikia Mungu, tulimkasirikia. Kama ni yani ukisukuma laini zako za mwisho, ukifika, tulifika place yenye tulifika mahali mbili tofauti. Joy alifika mahali penye why me? Mahali genuine sana kufika.
Naam.
Mimi nilifika mahali yani Mungu unatuangalia unaona tunawezana na hii kitu. Umenishika? Yani wewe unakaa chini mahali huko unaona hawa watu wanawezana na hii. Hiyo kitu ilikuwa inanibo. Ilikuwa kana kaa juu, ilikuwa juu kuna mahali ilitufikisha mwisho. Nakumbuka venye mwaka ilianza. Tulikaa, mimi nilikaa tukaangalia budget yetu tukaona hatuwezani na hii kitu. And I remember mimi na mke wangu tukasema hii kitu imetusukuma, hatuwezani na hii kitu. Na nakumbuka tukilia tukisema tu God, yani we hii game fanya kaa wewe. Juu unajua ugonjwa ya kidney failure ni kama una resources utashinda kwa watu hivi.
Naam.
Na huwezi shinda sana hivi, watu huchoka na wewe.
Watu huchoka.
Watu huchoka na watu huchoka. Na mimi na Joy tulikuwa very careful about that. That tusichoshe watu ambao wako kwa maisha yetu. Juu kweli ni urafiki ni gharama.
Ai, ni gharama.
Urafiki ni gharama. Na tulijua sisi ndio gharama kwa hiyo urafiki. Unajua hakuna kitu mbaya kama kujua wewe ndio huyo mtu.
Unajua wewe ndio unaleta mzigo.
Wewe sasa wewe ndio mzigo kwa urafiki.
Naam, naam.
Lakini Mungu ni nani? Alizungumzia hawa watu.
Amen.
Aliwaongelesha wenyewe.
Amen.
Kuna couple alisema, walitupigia wakasema Mungu ametuongelesha akasema school fees yenu, school fees ya watoto ya mwaka mzima
Watoto
Good.
tutalipa.
Another couple wakasema house manager wenyu.
Gharama kwetu.
Another couple wakasema transport ya Joy ya kuenda hospitali. Unajua ilifanya nini? Ilitufungulia mlango tukiweza kuafford dawa za Joy. Diet ya Joy.
Kwa sababu sasa hizi hela ndio zinatumika sasa kwa dawa.
Juu sasa hiyo mwaka ya kwanza, last year, sisi tulikuwa tunakaa tunaambiana. Na sasa hiyo Joy hayuko productive kama venyewe. Hata saa hii, juu siku kama mbili zimeenda. In fact kuna siku zingine 3 ama 4 zo huenda. Sasa ilikuwa so bad last year, tukachapa therapy. I remember Kuna place ilifika na God bless our therapy manzi, our therapist. Juu ilifika place wakasema kutoka leo therapist yenyu is on us, msilipe tena.
Amen.
Juu sasa tunapitia hii shida, na it's a very interesting thing. Hata si couples therapy, ni individual. Juu Joy anapitia msafari kama mgonjwa na mimi kama caregiver.
Na wewe kama msaidizi, naam.
Tunapitia njia ni kama tuko safari moja lakini ni vitu mbili tofauti. Na therapist akasema wewe nataka kudeal na wewe ndio akili yako ikue at the right place. Juu wewe ndio baba, wewe ndio bwana, wewe ndio caregiver.
Na wewe si daktari.
Nataka akili yako ikue mahali fulani.
Naam.
Na pia yeye kama patient nataka wewe roho yako ikue mahali fulani ndio mpone ndani ikitoka nje.
Joy, unajua katika mitandao tumeona jinsi ambavyo mnaingiliana na watoto wenu mpaka yani inatamanisha sana kuona wale wasichana wawili wazuri warembo wamekuwa wakubwa haraka.
Sana.
Sana.
Muda umeenda sana.
Alafu kuna huyu mtoto kijana. Wewe kama mama, unajua kuna ule uchungu wa mama. Wazee ndio wako na uchungu, lakini kuna ule uchungu wa mama. Na niliposikia historia yako ni kwamba kuna wakati ulikuwa unaenda hospitali lakini hurudi, unasalia hospitali. Kama mama, hiyo ilikuwa inaleta picha gani haswa kwa watoto, na kwanza watoto wa kike?
Walikuwa naogopa sana.
Sana.
And ningeenda anytime ningeenda hospitalini walikuwa wanauliza baba yao, mama atarudi.
Man, man.
Kulikuwa na hiyo fear ya nikienda naweza kosa kurudi. Na bado wanaona venye nimeisha, mwili imeisha. So hata wakikuombea, ungewambia wakuombee, maombi yao ilikuwa Mungu usichukue mama.
Wow, wow.
So ilikuwa ngumu.
Kwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu.
Naam. Na sasa saa hii mmefikia wapi katika hii safari yote? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna mdada amejitokeza kukusaidia, lakini pia kuna hela ambazo zinahitajika. Unajua DJ Krowbar, wewe tutakuita celebrity kwa sababu wewe ni celeb.
Okay. Okay.
Na maceleb si rahisi kujitokeza. Mara nyingi huwa tunakuja katika runinga tunatabasamu, lakini labda takichuna nilala bila chakula, lakini hamwezi jua. Ili pale ambapo ilifika ukasema Joy, sasa wacha tuende wazi tuzungumze.
I like that. Acha nikwambie, ilifika mahali penye mi nilijiambia, tulijua nchi ya transplant hatuwezi afford peke yetu. Tulijua hatuwezi, hata insurance yetu haiwezi. So tukasema, mi nikasema mi sijali venye watu watanifikiria, but mimi kama mwanaume ambaye naongoza nyumba yangu nitafanya everything within my means ku make sure huyu msichana ako sawa. Isisemekane sikujaribu. Isiwe, yani, na mimi naambia mtu wote mwenye anapita huko nje, mtu mwenye ako mahali kama mimi anajiona ako in a profile place na huwezi kuvuka hiyo bridge ya kukupeleka to the next place, huwezi vuka.
Naam, naam.
Mi nilifika hiyo place nikasema mi sijali venye watu watasema, sijali venye watu watafikiria, mi nataka huyu msichana akuwe sawa. Muujiza. Na mimi kwangu naona hii transplant kama muujiza.
Ni kweli.
Ni kitu kubwa. Dadake mdogo kuitikia kumpea ni muujiza kubwa.
Ni kweli.
Si jambo rahisi unajua.
Hii matibabu ni muujiza. So venye ilifika hapo nikasema hii muujiza mi naiekelea kwa meza na naambia Mungu inaiwekelea na watu wakuone kwa hii hadithi. Watu wakuone. Watu wakuone juu maisha yangu ni public. Itoke.
Naam.
Watu waone, watu waone hii kitu inaweza fika hapa na unaweza itisha msaada na usiaibike kuitisha msaada.
Naam. Na kwa sababu ya muda sasa nataka tuzungumzie wa Kenya, lakini kabla ya hilo tu swali la haraka. Joy, Krowbar anakupenda?
Sana. Sana.
Ukimwangalia kila siku unaona nini?
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. I'm so grateful that I said yes.
Na kesho ndio anniversary.
Manze.
14 years.
Jamani. Tuzungumzie wa Kenya. GumzoLaSato ni kipindi ambacho watu wanakipenda sana na tunapenda watu. Na tutaanza na sisi wenyewe hapa nyumbani. Lazima tutajiita kama mkutano, kama gumzo, tujue tutakuja lini nyumbani kuwatembelea. Kwa sababu ni hivyo hivyo ndo kusaidiana. Krowbar, umekuwa katika maisha ya wengi wetu na lazima sasa tuingie katika maisha yako pia sisi turudishe mkono wa shukrani. Hizi hela mnazichangisha vipi? Labda kuna njia gani ambao watu wanatumia kuchangisha hela? Ni fursa yenu sasa.
Hizi hela tunatafuta 6 million na tunachangisha tukitumia M-Pesa.
Naam.
Na paybill number hiyo M-Pesa ni 411 6415. 411 6415, account ni 3. But juu hawa ni watazamaji wako, badala ya waeke, nataka waandike Gumzo, ndio tujue ni watu wenyu wamesimama na sisi.
Ah.
Amen.
Ah, jamani watu wa Gumzo msituaibishe.
Hapo kwa account naona imeandikwa 3, wekeni Gumzo.
Ehe. Aha. Kwa hivyo ni 4116415 na bila shaka mtazamaji unaiona katika runinga na pia tutaiweka hata katika mitandao yetu ya kijamii.
GumzoLaSato. Yeah. Asante sana.
Milioni 6. Mimi naona Wakenya wanaweza toa hata zaidi. Naam.
Amen.
Na watu wa Gumzo jamani, tusaidieni DJ Krowbar, tusaidieni pia Joy, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza inuka aseme Krowbar alinikosea hivi.
Yes.
Ajitokeze tumuone, sisi hatumjui, lakini ni wakati wetu wa kusema Joy, tutasimama nawe.
Mimi si perfect.
Na cha msingi kabisa ni kwamba tutasimama nawe hata katika maombi.
Asante.
Labda tu cha mwisho ambacho unaweza sema pia kuhusiana na haya mavazi, watu wanunue wapi kama njia ya kukusaidia?
Asante.
Pateni Instagram ama Facebook
Facebook, Instagram, Wanjiru Karumba. Yeah, ziko hapo.
Aha. Naam.
They can reach to us and yeah.
ama hata kwangu kwa DJ Krowbar. But mimi niko na kitu ya kuambia sikilizaji.
Naam.
Asanti.
Aha.
Watazamaji.
Watazama.
Watazamaji, ni radio inanisumbua hapa.
Wasikilizaji wote. Ehe.
Watazamaji, asanti. Asanti kutoka kwa roho yangu hapa kwa kutushika mkono wakati huu.
Ah, tunakupenda Krowbar.
Asante. Asante sisi.
We love you. Joy, nitakufikia tukimaliza kipindi. Nyanya, unasemaje kwa sekunde tu tukimalizia?
Unajua hata neno la Mungu linasema vizuri sana, Wafilipi 4:6, msisumbuke kwa jambo lolote lile, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wacheni haja zenu zijulikane na Mungu, sio mwanadamu. Na amani ipitayo fahamu mwanadamu ikae nanyi. Amani ya Mungu. Kwa hivyo kila jambo ambalo mnapitia, huo ni moto tu, lakini mtakuja kutoka.
Amen.
Ayubu hakumkana Mungu na alirudi akarudishiwa. Hata Samsoni bado alirudi akarudishiwa. Kwa hivyo mapito tunayopita ni ile njia ya kuwekwa na kusukwa vizuri, ndo usimame useme kweli kuna Mungu. Kwa sababu Eliya angekataa, jangwa halingenyesha mvua. Alikubali akalishwa na kunguru na Mungu akasema ndio huyo.
Haya, jamani.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na msisumbuke na jambo lolote, na hata hii yenye mmetoa, watu watatoa na Mungu zaidi ndo atakayemponya.
Amina jamani. Irene Jabedo ni mmoja wenu pale katika kikundi cha maombi. Amesema mengi, lakini cha msingi amesema jamani, Mungu awape neema na Mungu yunanyi hadi mwisho wa dahari.
Ndio. Kama nani?
Kiza kina mwisho. Hata Joel Lwaga akasema sitabaki kama nilivyo.
Amen. Amen.
Nilivyo.
Nilivyo.
Mtazamaji, basi ndio fursa yetu sisi kama GumzoLaSato.
Yes.
Kama mnavyojua, lazima tulete tabasamu kwa wote ambao tunawaalika hapa. Toeni tabasamu yenu kwa kuwa na mioyo ya kutoa. Tumsaidie Krowbar pamoja na mkewe Joy. Itakuwa ni fahari yetu kuwaleta hapa Gumzo kusherekea sasa Joy amepona, mambo yamekuwa shwari na Joy aendelee na kazi zake kama za kawaida.
Amen. Amen.
Jamani, msituangushe. Kumbukeni pale akaunti imewekwa na jina ni Gumzo. Kwa hivyo watu wa Gumzo tunaanza sasa, na sisi hapa nyumbani tutafanya letu. Kufikia hapo basi, mtazamaji, hatuna la ziada. Mengi zaidi ni wiki ijayo, na mengi pia zaidi ni mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za NTV Weekend. Kwa sasa, kwa heri.